Kinara wa muungano wa Azimio Raila Amolo Odinga amesisitiza kuwa uongozi wa muungano huo hautetei vurugu kwa kuitisha mkutano wa Saba Saba. Mkuu huyo wa upinzani alibainisha kuwa muungano huo haujawahi kuunga mkono ghasia wakati wa maandamano yaliyopita na kuongeza kuwa haujabadilika na hautabadilika. Raila alikuwa akihutubia wanahabari Jumanne ambapo aliweka wazi kuwa mkutano huo utafanyika katika uwanja wa Kamukunji na pia kufanyika sambamba maeneo mengine ya taifa la Kenya.
That our Kamkunji meeting is on in Nairobi this Friday as we had announced. But it is not just a Kamkunji in Nairobi, but a Kamkunji across the country where this third liberation will be launched. On that day, 7th July 2023, that this coming Friday, among other activities, we will launch a signature collection to signify our rejection of Kenya Kwanza illegitimate regime and its policies, especially the punitive taxes.
Aliendelea kusisitiza kwamba wanaamini katika utawala wa sheria na wataendelea kutenda kwa mujibu wa sheria. Kiongozi huyo wa ODM alibainisha kuwa wito wa Saba Saba uko ndani ya mipaka ya sheria na hakuna mtu anayepaswa kuutisha muungano huo.
By embarking on pickets, protests, tax boycotts, and civil disobedience, we are not in any way advocating violence. We have never advocated violence in the past. We will never advocate it now or in the future. We believe in the law and the rule of law and will act within the law. But only weapon that we have in our hands is our sovereign power to picket, to protest, boycott, and embark on civil disobedience. And we begin this on Friday, July the 7th.
Alikariri wito wake kwa Wakenya kuungana ili utawala wa Kenya Kwanza uchukue hatua ya kushusha ushuru unaotozwa wananchi. Odinga alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa muungano huo wakiwemo Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na George Wajackoyah.
Thank you. I think let's call it a day. We are going to give you copies of the statement. Asanteni sana.